Yes, mzigo unaanza na utamu, dereva na mke wa bosi. Yaani hapa ni kuenjoy tu, kiti kinaona moto, ni noma sana. Ile wanaendelea kidogo, nasikia mlango unafunguliwa. We, inabidi kwanza watulie, utamu usimame. Alex alikuwa anatoka kazini, kafika pale simu ikapigwa tena kabla hata hajaingia ndani. Bosi, huku kazini kuna kazi inahitajika kuendelea, njoo. Da, jamaa kamaindi kinoma, hata hajaingia ndani kabidi tu ageuke asepe. Huku ndani mioyo inagongea masikioni, ni noma. Ikabidi wajipange vizuri afu kila mtu asepe zake. E bana, huu mzigo unaitwa Divided Heart. Humu ndani tuenjoy kinoma noma. Mwanangu, usipotunza mke wako kuna washikaji watakutunzia. Noma sana. Hii ni FLiX. Sasa twenzetu. Tukiachana na intro, mzigo unaanzia ofisini kwa mchizi mmoja anaitwa Alex, ndo huyo hapa. Sema mchizi Alex akiwa ofisini, kazi yake ndo kudili na sekretari wake anaitwa Emily. Yaani ni kukutanisha lips tu, no way out mwanangu, tafanyaje? Ile wanaendelea wanashangaa mlango na gongo unafunguliwa, anaingia mchizi mmoja anaitwa Michael. Huyu jamani dereva wa Alex, amekuja kuleta taarifa kwamba jioni imeshafika, duka litafungwa na gari iko tayari, kama vipi wasepe na bosi wake. Emily kusikia kwamba mchizi anataka kusepa, we hataki kuelewa. Lips zikishakutana tena akili zote za kichwani zinavepa. Akamwambia unataka uniache? Haiwezekani, umeanzisha mwenyewe afu unataka uniache juu juu. We nipandishe milima mie. Kilichofuata mwanangu, Michael alienda mwenyewe nyumbani. Noma sana. Kumbe nyumbani kwa mchizi Alex siku hiyo ilikuwa ni siku ya kutimiza miaka 6 kwenye ndoa. Huyu hapa ni mke wake anaitwa Lucy. Dada anafiga noma. Lucy ameshaandaa mazingira vizuri, kapamba unyama sana, kasikia hodi na gongwa, kafurahi. Kwenda kufungua anaona mchizi Michael ndo anaingia. Kuangalia nje mme wake hayupo, anaangaza wapi? Kumuuliza Michael, Alex yuko wapi? Michael anajibu bosi imemwacha kazini, amepata kikao cha dharura. Anarudi saa ngapi? Kwa kweli hajaniambia anarudi saa ngapi. Lucy anasikitika kinoma, maana alijua mme wake atakuja, sema wapi. Michael anamsifia Lucy, madam hongera sana, umepamba vizuri humu ndani. Oh kweli. Haya, jamaa kaingia ndani, Lucy naye akamalizia kupamba pale, anaamini kabisa mme wake atarudi. Kumbe mwanangu Alex yuko hapa na Emily. Yani ni noma. Si nishakwambia lips zikikutana kinachofuata ni kuamsha tu popo, au sio bana? Wakati huo mke wake anapiga simu wapi? Baada ya kuliwasha godoro moto, mchizi kadondosha pale pale mwanangu, yani hata hajielewi. Mke wake ni kutuma message, kakaa kwenye dining table pale analia wapi? Katuma message kibao mpaka ngoma 7 usiku yani. Mchizi ndo kukurupuka kucheki kwenye simu, ndo anaona message kwamba leo ni siku yao ya anniversary. Mke wake kamtumia. Jamaa si ndo kukurupuka kuvaa suruali kwamba anataka kusepa. Emily naye kaamka kumuona jamaa anajiandaa anataka kusepa. Unaenda wapi jamani? Ah bwana, leo ni siku yangu ya anniversary, ngoja niwahi. Jamani, hasa kweli utaniacha hivi hivi na macho niko mwenyewe? Njoo basi nibembeleze hata nilale tu, nisinzie tu afu uende. Jamaa na goma goma akavutwa. We cheza na mchepuko tena. Alichokuja kugundua ni saa 9 usiku na ndo jamaa anarudi zake nyumbani. Kafika nyumbani kakuta pamepambwa kinoma vizuri, anashangaa tu mapambo. Mke wake alidondosha pale pale tena kwenye kochi mwanangu. Ikabidi jamaa ndo aanze kumwamsha mke wake pale, kamwamsha taratibu. Ile kukaa kwenye kochi mchizi ndo anaanza kuomba msamaha. Bwana naomba nisamee, ni kazi tu zilinishika. Lucy kamsikiliza, hasira zimempanda kichwani, akamwambia yani kweli siku ya anniversary ndo uji nyumbani, si ndio? Lucy akaamka huyo akaingia ndani na hasira zake. Haya, kesho yake asubuhi mchizi bado anazidi kuomba msamaha, sema Lucy kamaindi kinoma. Baby, nimekuambia naomba samahani, sikuwepo jana ni kweli, lakini naomba nisamee. Yani kweli kabisa siku yetu ya anniversary ukaniacha mwenye, si ndo maana nakuomba unisamee. Baada ya hapo mchizi Alex akamwambia mke wake, bana sikiliza, kama vipi leo nitakutoa out, sawa eh? Unisamee na kuomba tuzidi tukusherekea, si bado tunasherekea. Lucy kamwangalia mme wake, jamaa yuko serious na maisha, umeona eh? Nitakutoa out leo, nitakupeleka sehemu nzuri sana, sawa? Nitakutumia address kwenye simu, sawa eh? Tukutane saa 12, ngoja basi niende kazini mama, sawa? Na wale wako nidanganye, amna, ngoja basi niwahi kazini. Mchizi huyo kaondoka zake. Saa 12 imefika, mchizi yuko ofisini pale kidogo, kampigia simu Michael, dereva wake, kamwambia Michael, sikiliza, nenda hoteli fulani utamkuta mke wangu nimemwacha pale, kamchukue mpeleke nyumbani, ila mwambie nimepata dharura kazini, nahitaji na mimi niwepo kwa sababu mimi ni bosi, siwezi kuiacha hii dharura. Sawa sawa bosi. Haya faster. Michael huyo kasepa, na Michael bila kuchelewa moja kwa moja kafika mpaka kwenye hoteli. Kweli kamkuta mke wa bosi wake yuko pale. Kafika pale kamsalimia vizuri, kafikisha ujumbe, mama, nimetumwa na bosi nije nikuchukue nikupeleke nyumbani kwa sababu yeye ameshindwa kufika, amepata Dharura kazini na ni lazima awepo. Lucy alimaindi kinoma yani. Umeona? Alimaindi kinoma mume wake kama kamdanganya tena hivi. Umeona? Da, Lucy akaanza kutoa machozi mwanangu, analia. Michael kaingiza mkono mfukoni katoa kitambaa cheupe kamgea pale dada. Jifute madam, pole sana. Kajifuta vizuri afu madam kwa hasira kaongoza njia kurudi nyumbani. Haya, kufika nyumbani Lucy alilia kinoma mpaka saa 4 usiku. Ndo mume wake anatoka kazini anafika pale. Kayatimba tayari. Show linaanza upya. Jamaa akabidi tena aanze kumbembeleza mke wake. Kubembeleza kinoma na kutoa sababu ambazo ni za kikazini. Naomba tu nisamee mke wangu. Mambo tu yamenibana kazini. Yaani kukuwa kuna kikao ni cha msingi kabisa, sikuweza kukikosa mke wangu, sawa? Akana nitakufanyia surprise, sawa mke wangu? Ili analia dada kafungua drawer katoa barua kamkabidhi pale. Yeye kaenda kitandani kukaa. Mchizi kusoma hivi, kumbe dada ni mjamzito. Da, jamaa kapiga mayowe kinoma. He, kumbe mjamzito. Mke wangu si ungeniambia? Ungeniambia mke wangu. Lucy alimkata jicho hilo noma sana. Kama hivyo una akili kweli? Ningekwambia saa ngapi sasa? Muda wote uko na kazi. Siku ya anniversary hujaja. Leo asubuhi umeondoka tu. Lucy kalalamika kinoma yani. Jamaa ikabidi amtulize pale. Kaambia sasa sikiliza, unisamee. Kila kitu nitakiweka sawa, lakini hutaki kulia. Hii ni habari njema kabisa mke wangu, sawa eh? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kesho nitajitahidi kabisa nitoke mapema kazini. Ila ile asubuhi nitamwambia Michael akuchukue, akupeleke shopping, ukanunue kila kitu unachokihitaji, sawa eh? Umenisikia mke wangu? Lucy alimkata jicho noma sana yani. Kamwangalia. Baada ya hapo Lucy kakasirika, katoa shuka huyo, kaingia zake ndani. Jamaa anashangaa tu, asiwe anakasirika nini? Haya, kweli kesho yake asubuhi nini Lucy ameshatoka zake shopping, ile anarudi kwenye gari, kuna mchizi mmoja akamsimamisha. Vipi mrembo, eh? Tulia basi, unaenda wapi? Mbona uko kasi sana? Lucy akaona sasa hapa huyu jamaa anataka kuleta mbwembwe kidogo. Michael huyo hapa alimzingua mchizi. Hey, noma sana, toka hapa, acha ujinga wewe, sepa zako. Akaondoka na madamu wake. Kufika kwenye gari, Lucy kumuuliza, vipi Michael, mbona ulinisaidia pale? Akamwambia, ah madam, mimi niliona kama huko sawa hivi nikaamua tu niingilie kati. Siwezi kuacha kuingilia kati wakati niliona ile ni hali ya hatari. Asante. Ah, haina shida. Wakati huo mchizi Alex, mme wa Lucy, yuko zake kazini pale, ili anajiandaa kutoka. Emily huyo hapa, Emi Bishosti kafika pale. Kinachoanza kwanza ni kukutanisha lips kwanza, afu kinafuata mikono kwenye kiuno. Ehe, yani hapo mchizi ndo aga akili zinamluka kabisa. Emi ndo kumbembeleza tu, naenda wapi jamani? Mchizi alichomwambia ni kwamba okay, basi jiandae tuenze tu dina tukapate msosi, au sio? Emily kwenye hayo mambo ndo anafurahi, kaambia basi sawa, ngoja basi nikabadilishe. Huyo kasepa zake kweli, wakatoka zao dina, wako wawili tu, wako wanacheza pool pale. Yeah, yani ni kucheza pool ya wawili, ni kusukuma kete tu, kete zinaingia ndani, basi wanaenjoy kinoma noma. Jamaa naye pool hajui, sema ni nguvu ya mrembo tu. Mchepuko wapi? Tuandikie hapo chini kwenye comment mzee wangu, nguvu ya mchepuko noma sana. Haya, jamaa kasahau kabisa kwenda nyumbani, yuko na Amy secretary wake. Wakati huo mke wake Lucy kaandaa msosi vizuri, anasubiria mume wake aje ale. Wapi? Lucy kaandaa msosi vizuri, dining table kaipamba vizuri na hotpot pale, anazungukia mwenyewe tu. Saa 3 usiku hamna mtu, kabidi akae kwenye kochi pale amsubirie mume wake. Dada anasikitika kinoma, mchizi yuko na Amy. Sasa kesho yake asubuhi mchizi akiwa anajiandaa sasa kwenda kazini, Lucy anamuuliza pale, baby, mbona mimi hujanipa zawadi ya anniversary jamani, wakati mimi nilikupa ya kwangu? Hivyo umenipa zawadi gani ulinipa? Si nikwambia mimi ni mjamzito? Okay sawa. Okay, anyway, hamna shida. Nitakutumia hela, utaenda shopping, utanunua kila kitu unachokitaka, sawa eh? Haya poa, ngoja basi mimi niwahi kazini. Mchizi huyo kasepa zake. Lucy kamwangalia mume wake kabakia kimya tu. Sasa tafanyaje? Kumbe mchizi akienda kazini, swala la kwanza kabisa ni kukutana na sekretari wake, mchepuko, mrembo piskali, Amy, huyo hapa amekaa kwenye kiti pale. Kabla ya kazi kuanza ni kukutanisha lips tu na kuenjoy. Vipi mama, uko fresh? Niko poa. Jamaa akamletea Amy cheni, kaiona mtandaoni kaamua amwagizie bwana. Amy kuiona cheni si ndo akili zikamluka sasa. Makisi ndo haya hapa ya kutosha, na jamaa lips za Amy ndo aga zinamchanganya kinoma yani. Haya, asa siku hii hapa Lucy yuko pale anajiandaa naye kwenda kazini. Mume wake naye ndo ameshatoka kujiandaa hapa na anataka kwenda kazini. Sema siku hii hapa mida mida fulani hivi inabidi waende kwa daktari, si unajua ujauzito eh? Waende kliniki wakakutana na daktari wakiwa pamoja. Lucy kumwambia mume wake, bana, leo inabidi twende kliniki ya kwanza kabisa, na daktari alisema lazima twende wote wawili. Mchizi ndo akavuta hisia akasema, ah, Aisee, nimesahau kabisa. Leo na kikao cha muhimu kweli, yani mke wangu, yani du, yani sijui nitafanyaje, nilikuwa nimesahau kabisa. Lucy kusikia vile acha mind, alimind kinoma yani. Yani wewe siku ya kwanza kabisa, afu ni muda mchache tu, tunaenda kwa daktari anatuona, unarudi kwenye kazi zako, kuna shida gani? Jamaa akamwambia sikiliza mama, hiki kikao cha kazini ni cha muhimu kinoma. Kama vipi mimi nitamwambia Michael akupeleke, akishakupeleka kwa daktari mtafanya kila kitu, atakurudisha sawa, kila kitu kitakuwa sawa, ila lazima nihudhurie hiki kikao, sawa mama. Lucy alimind kinoma, sema mwanangu mchizi ndo hivyo. Jamaa alivyoona Lucy hataki kuelewa, ikabidi tu jamaa amke huyo kasepa zake. Kikufika sebleni kaona msosi kaupita huyo mpaka kazini kwenda zake. Lucy kutoka chumbani kufika pale kakuta mume wake naye ataja piga msosi wala nini, breakfast ambayo mke wake kamwandalia. Lucy alisikitika sana, ila mchizi kufika kazini kumbe kaletewa msosi na mrembo Amy. Huyu hapa jamaa ndo anakitandika na kusifia juu. Amy, akia nani mapishi yako ni noma we mrembo, yani afadhali umenipikia na nilikuwa na njaa. Yani kwa kweli jamaa ana enjoy kinoma. Na Amy akisifiwa kuhusu masuala ya msosi ndo kichwa kinakuwa kikubwa kama jengo la ofisi. Umeona bwana? Kinachofuata ni tonge na kisi, tonge na kisi. Afu baada ya hapo jamaa anapigwa bonge moja ya mzinga, yani kuna nywele fulani zimetoka hivi nataka nikazichukue. Rafiki yangu amenitumia, si lazima nizipate. Sinataka nipendeze kwa ajili yako. Mchizi kusikia vile akamwambia okay, ni shilingi ngapi? Ameniambia milioni 1 tu. Haina noma. Kachukua simu anataka kumrushia. We, Amy ndo kusifia tu, si ndo huyo hapa mtu. Amy ni kumwaga masifa pale. Mchizi kaambia afu nitakutumia milioni 1,200,000. Amy ndo akili zinaruka kabisa pale. Sema pale akamtumia 700,000 kwanza, umeona? Baadaye atamalizia. Amy alifurahi kinoma. Mida mida jamaa karudi nyumbani. Leo kawai kufika pale kakuta mke wake yupo. Jamaa hakujua kama mke wake yupo. Mbona leo umewahi kutoka kazini? Nimewahi, nimeonana na daktari nikaamua nirudi nyumbani. Vipi na wewe, mbona umewahi? Ni kweli nimekuja kubadilisha nguo ili nirudi kazini, kuna jamaa amepata dharura nikamshikia zamu yake. Kumbe. Si unajua tena. Haya poa, basi haina shida. Mchizi kaingia ndani huku mke wake anamwangalia kinoma yani. Umeona? Anarudi kazini tena. Kumbe mwanangu Alex kazini kwake aliporudi ndio hapa nyumbani kwa Emily. Ndio ametoka shopping hapa na beba na mazawadi ya kutosha pale. Wamefika nyumbani, Emily kafurahi kinoma yani. Ni kumshukuru na mabusu tele tele na kukaa pale kwenye kochi. Vipi mama, umeenjoy? Nimeenjoy sana, yani nashukuru. Sasa Emily ilikumpa asante, ikabidi waanze kupigana kisi pale. Wanaona kiti ni kidogo sana, kitawahendo. Mara wanaamua kuhamishia mzigo chumbani, na wakiwa wanaelekea chumbani kwenye ngazi pale, mchizi anazungushiwa uno moja, akili zinamluka kabisa. Yani leo godoro lazima lisimulie, moto lazima uwake. Kesho yake jioni jamaa ndo huyu hapa yuko nyumbani. Yani dada analalamika kinoma, maana siku nzima mchizi apokee simu wala ajibu message. Wewe upokee simu, mimi jana nilikuwa naumwa mpaka nikapelekwa hospitali na Michael, nimerudi hapa, nimekupigia simu, tumekupigia simu, tumekutumia message ujibu. Jamaa jibu lake anasema nilikuwa kazini, nilikuwa kwenye kikao ndo maana nikashindwa kupokea simu. Pole, lakini kila kitu kitakuwa sawa. Si uko sawa eh? Unisamee mke wangu, kazi zimezidi, si unajua kila kitu kitakuwa sawa mke wangu. Kabembelezwa pale mpaka akakosa neno la kusema, ikabidi tu amsamee mume wake. No way out. Sema dada ana hamu ya kwenda kuogelea, kumwambia mume wake, bwana, na hamu ya kwenda kuogelea, usitanipeleka eh? Jamaa akasema yani natamani kweli nikupeleke mke wangu, ila sasa bado tuna kikao kule kazini, yani sasa hivi wakaguzi ndo wamezidi, ila nitakachokifanya nitamwambia Michael akupeleke, sawa eh? Usijali kabisa, mimi nitakupeleka siku nyingine, umenisikia mke wangu? Usijali, mtaenda. Yani dada akisikia hivyo ndo hasira zinamshika kinoma, sema ndo hivyo, mume wake ndo kashaamua, utafanyaje sasa? Na kweli Lucy akiwa na hamu za kuogelea huwaga hawezi kuacha kwenda, ikabidi tu aende mwenyewe. Sema alipelekwa na dereva Michael. Umeona bwana, hapa kaogelea mwenyewe. Sema baada ya muda dada kashikwa na kizunguzungu ndani ya maji dogo, dada azame. Uzuri dereva Michael alikuwepo hapo, akaruka ndani ya maji kwenda kumwokoa madamu wake na kumtoa kwenye maji kumweka pembeni pale. Ndo anajitahidi kumtolea maji tumboni aliyoyanywa. Amejitahidi kusukuma tumbo, anaona wapi mtu amke. Akaanza kujiuliza, nimpulize kweli mdomoni? Mwisho wa siku hamna namna mwanangu, akaweka mdomo akapuliza, kusukuma kusukuma, madam huyo hapa kaamka. Umeona? Baada ya hapo ni kumpigia simu mchizi Alex.
Wakati huo mchizi Alex yuko kifuani kwa Emily, katulia kabisa. Umeona bwana, kuweka simu masikioni anapewa taarifa. We, alishtuka kinoma. Huyo kupulu kupulu mpaka nyumbani. Kufika pale kakuta mke wake tayari yuko kitandani katulia pale. Michael alikuwa amemletea chai baridi ilikuwa inamnyoosha. Jamaa kwa kuwema, afadhali, afadhali kabisa, afadhali Mungu amekuokoa. Afadhali Michael alikuwepo. Da, Michael nashukuru sana. Sasa hivi uko vizuri mke wangu eh? Afadhali pumzika sasa. Lucy alimwangalia kinoma yani bila kuongea neno. Ukipigwa jicho la hivi babu ujue uko kwenye hatari. Na baada ya muda Lucy alipopata afadhali na kupumzika, jamaa akamwaga tena. Sasa mama, asikiliza, daktari amesema upumzike, upumzike vizuri sawa eh? Sasa ukiwa umepumzika ngoja mimi niende kazini nikamalizie kazi sawa mke wangu? Ila ulale upumzike sawa. Haya, tutaonana baadaye. Ila leo nitajitahidi kuwahi sawa eh? Haya. Jamaa huyo kaondoka. Lucy kamkata jicho kinoma yani. Kweli kufika kazini jamaa akiwa anaendelea na kazi, Emily huyu hapa. Si unajua aliondoka tu ghafla ghafla kule bila kuaga? Emily kamaindi, kwa nini uliondoka ghafla ghafla bila kuaga? Ah, sikiliza, kuna jambo lilitokea la dharura nyumbani ndio maana niliondoka. Kwani kuna shida gani? Afu mbona ile hela ya nywele hujanitumia, hujanimalizia sasa? Yaani unanikera. Emily amemind kinoma. Hasa jamaa utafanyaje? Ukishawekewa sura ya hivi na mchepuko ndugu yangu, lazima ulainike. We, nikumbembeleza pale kwambia sikiliza mama, lete simu hapa. Kamtumia pale pale. Umeona bwana? Hasa hapo ndo Emily huwa anafurahi kinoma. Sura ikarudi ya tabasamu na kuchapa kesi za kutosha, ni kukutanisha lips tu. Umeona bwana eh? Wakati huo huko nyumbani anayemwangalia mke wake kwa ukaribu kabisa ni dereva wake Michael. Amemletea msosi, anambembeleza kula, amemletea maji anywe dawa. Dada anasema mimi nimeshiba, nitakula tu baadaye, wewe nenda nacho, nitakula tu baadaye. Na ndio mchizi anampikia. Umeona bwana? Anaugulia tu maumivu Lucy. Yuko mwenyewe mwenyewe hapa eh? Lakini yupo na dereva Michael hapa kuhakikisha kila kitu kinakaa kwenye mstari. Mchizi yupo zake kazini. Umeona bwana, mpaka dada akapata afadhali. Mpaka siku hiyo hapa ametulia vizuri, dada akiwa anafanya kazi zake kwenye kompyuta, mchizi yuko na simu, yuko TikTok anacheka kinoma yani. TikTok zinamfurahisha kidogo, anamwambia mke wake, mama, hivi nimekuambia kwamba nimepata safari ya kwenda Ghana siku mbili, ya kwenda Ghana kwa muda wa siku mbili. Lucy ndo anashangaa, mbona niambia sasa hivi? Unaondoka lini? Ah, naondoka leo leo. Kwa nini sasa hujaniambia tangia zamani jamani hii habari? Labda nilikuwa nimepitiwa, si unajua na mambo mengi mke wangu, yani nimepitiwa kabisa, lakini tunaenda kwa sababu ya kazi, na nikitoka huko nikija nitarudi na zawadi nitakuletea, sawa mke wangu? Yani Lucy alimind kinoma, sema mwisho wa siku no way out. Mchizi ndo kashamwambia pale na ndo kamwambia ndo kazi, atafanyaje sasa? Lucy kabidi akubali atiki kwa sababu hana namna ya kufanya. Siku hiyo hiyo usiku tu mchizi akiwa ameshaondoka, dada anapata maumivu makali sana ya tumbo, yani anagaragara pale kitandani, yuko mwenyewe tu, ni kelele za kutosha. Bahati mbaya sana kucheki hivi damu ilikuwa inamwagika. Hii ni hali ya hatari kabisa. Anapiga makelele kinoma, na mtu pekee alikuwepo around pale ni mchizi Michael. Dereva Michael huyu hapa yuko na vesti yake pale. Sasa anashindwa namna gani ya kufanya. Mwisho wa siku akambeba tu madamu wake hao mpaka hospitali. Mpaka hospitali. Nasikitika kusema kwamba ujauzito ulitoka, na kesho yake madamu alikuwa yuko vizuri, yuko pale nyumbani. Dada anaangalia majibu ya ultrasound, lakini analia kinoma, anaukumbuka ujauzito wake. Sema yuko mwenyewe tu, mtu pekee aliye karibu naye ni Michael, na ndo huyo hapa amekuja na kitambaa pale, anamkabidhi madamu wake kujifuta machozi. Ila anajifuta, mchizi Michael anaanza kumwambia maneno ya kumtuliza moyo. Madamu usijali, pole sana, lakini Mungu atakujalia tena upate mtoto mwingine. Futa machozi madamu wangu, wewe usijali, Mungu kama amekujalia huo mmoja atakupa na mwingine, usijali sawa madam. Inabidi tu utulie na ujifunze namna gani ya kuwa na moyo wa subira. Pole sana madam. Da, mwanangu inauma kinoma yani. Sema dada analia kwa mawili, mimba kutoka na mme wake hayupo around kabisa, wamepiga simu wapi, mchizi apokei wala nini. Mwisho wa siku Michael kabidi tuanze kumlisha madamu wake, maana hamna namna, dada amegoma kula, asinabidi tuambembeleze na amlishe kwa utaratibu. Dada na majonzi kinoma, sema ukishabembelezwa lazima ule bwana, amemisi kubembelezwa. Akaanza kula vizuri pale, sema jicho lote akawa anamtazama dereva Michael. Haya, Dereva Michael baada ya kumaliza kumlisha ndo kwenda jikoni na kuosha vyombo, kuanza kumwandalia msosi mwingine pale ili ahakikishe mke wa bosi wake anapata msosi vizuri na anarudi kwenye afya yake kama kawaida. Sasa namna ambavyo dereva Michael anavyomjali na kumtekea Lucy, akili ya Lucy ndo inavyomvurugika kabisa, yani anatamani kabisa mme wake ndo angekuwa anafanya hivyo vitu. Sema mchizi yuko Ghana. Simu apokei, message ajibu. Alisema atakuwa Ghana kwa muda wa siku 2. Hii sasa ni siku ya 5. Dada yuko kitandani pale ndo anampigia simu mume wake labda kumuuliza mbona imekuwa siku nyingi sasa. Jamaa hapokei simu wala hajibu message. Dada kakasirika, kaweka simu pembeni, kanyanyuka kitandani. Ile kutembea kashikwa na kizunguzungu hatari, kichwa kikamuuma kinoma, mara chini adondoka pale. Umeona? Wakati huo mchizi Michael ndo anakuja kumjulia hali bwana. Kufika pale dada yuko chini. We, si ndo kumchukua na kumpeleka hospitali. Lucy alipata afadhali na akatoka hospitalini. Sema siku 2 baadaye, yani baada ya wiki ndo mchizi anatoka zake Ghana anarudi pale. Anaingia anapokelewa kawaida sana. Lucy hana hata shauku, anamkaribisha mpaka ndani na mchizi naye anajifanya kama amemisi mke wake. Sema wapi? Bidada alivyomkaribisha ndani akamwambia basi ukitoka kuoga kuna chakula nimekuandalia. Mchizi akasema hapana, yani chakula nimetoka safarini nimekula, sema sasa nataka nioge nirudi kazini nikatoe ripoti sasa. Jamaa kaingia ndani. Yani Lucy alimkata jicho kinoma, yani sijui umo kwenye akili yake anawaza kitu gani. Kama unajua niandikie hapo chini kwenye comment alikuwa anawaza kitu gani hapa. Siku iliyofuata usiku, Lucy kabidi tu amwambie mume wake ujauzito ulitoka. Anaongea kwa uchungu na kwa hasira na kilio juu. Umeona bwana? Mchizi kusikia hivyo akasema, hasa kwa nini hukuniambia mke wangu? Kwa nini hukuniambia? Nimekupigia simu mara 2 nikiwa Ghana, lakini hukupokea, ungeniambia. Dada namwambia sikuweza kukuambia kwa sababu nilijua uko kwenye mikutano, uko kazini, niliogopa kukusumbua. Mna mke wangu, ungeniambia tu. Pole pole, kambembeleza mke wake pale. Umeona bwana? Haya, kesho asubuhi mchizi akiwa bafuni, simu yake inaita. Lucy kufika pale kutaka kupokea, jamaa akatoka bafuni huko fasta kinoma. Kumnyang'anya simu tu pale. Ni hao watu wa kazini walikuwa wananipigia hapa. Naona kuna kikao ndio maana wamenipigia. Sasa mbona umemsave Elo? Elo ndo nani? Elo anaitwa Mr. Lambert. Hiyo ni mkuu wetu pale, ni bosi wetu pale kazini. Sasa jitahidi sasa ufanye faster uende, si unasubiriwa kwenye kikao. Yeah, okay sawa, haina shida. Yaani ukikamatwa kwenye hii hali unajua lazima utoe vicheko ambavyo havina msingi wala miguu wala kichwa. Umeona bwana? Bidada huyo kaondoka zake. Mchizi ndo kuvuta simu kwa Emily na kumwambia sasa ndo mambo gani unanipigia simu? Tulia wewe, mimi nitakupigia, acha uboya. Noma sana. Na Lucy alipokuwa akitaka kwenda kazini kabidi amuulize Michael, akamwambia Michael, sikiliza. Hivi mme wangu ana mwanamke mwingine? Ushamwona na mwanamke mwingine? Madam, mme wako ni mtu mzuri sana. Sijawahi kumwona mwanamke mwingine. Kweli kabisa Michael. Michael wewe ni mtu wake wa karibu kabisa. Yaani akitoka yeye unafuata wewe. Uko naye kila sehemu, nihakikishie kama ushawahi kumuona na mtu mwingine. Hapana madam, kiukweli kabisa sijawahi kumuona na mwanamke mwingine. Mimi nakwambia kabisa. Ni kweli una hakika? Haki ya nani kabisa, sikudanganyi. Sawa, mimi nakuamini. Dada Lucy kabidi achukue gari siku hiyo aende mwenyewe kazini. Usiku ulipofika, Lucy huyo hapa, yani anataka kujua huyu anatoka na mtu ana mwanamke mwingine au hana. Mchizi kavuta zake mbonji kinoma, si ndo kuchukua simu, jaribu kila password, wapi? Jaribu birthday yake hakuna, jaribu jina la Lucy hakuna, jaribu jina la mume wake hakuna, yani jaribu jina la mama hola. Sasa akasema nifanyeje? Mwisho wa siku ikabidi tu arudishe simu ilipokuwa na kutulia. Huu mchana bwana Alex akiwa anatoka nyumbani kwa Emily getini pale, anarudi zake ofisini. Kumbe Lucy mke wake alimfuatilia we, na amejua kwamba kumbe mme wangu yuko na mwanamke mwingine, yuko kwenye gari pale. Kusikitika sana. Akarudi nyumbani huko na hasira na kilio kinatawala pale, yani ni huzuni tu. Amekaa kwenye kochi pale katulia kabisa, akaanza kujifikiria, kumbe mume wangu mimi ananichiti eh? Hasa kwa nini nilimuuliza Michael akanidanganya? Hivi yuko wapi? Akanyanyuka pale kumfuata Michael chumbani. Wakati huo dereva Michael akiwa ametoka zake bafuni kuoga, karusha taulo zake pale kwenye kitanda, anataka kubadilisha nguo. Kidogo mlango unafunguliwa, Lucy huyo hapa. Lucy kashindwa kuongea pale, ndo kushtuka, madam vipi? Lucy kushusha macho akaona kumbe dereva Michael naye yuko vizuri pale. Umeona bwana huyo, ikabidi tu atoke mule ndani ghafla ghafla, kasipa zake, ikabidi ende zake sebleni. Sema wakati huo Akili ya kumuona mume wake yuko na mwanamke mwingine ikawa imetoka kwa muda. Sijui anawaza kitu gani. Kukaa kwenye kiti pale, mchizi Michael ndo huyo hapa. Madam vipi? Samahani sana nimekukuta kwenye ile hali. Halikuwa lengo langu kuingia tu bila kugonga hodi. Sema nimeingia vile kwa sababu ulinidanganya. Uliniambia mume wangu hana mwanamke mwingine, lakini leo nimemuona, nimethibitisha. Kwani ulinidanganya? Michael akajitetea, yeye hakutaka kuwa sababu ya wao kugombana, hakutaka kabisa, na amsamehe kwa kusema uongo. Lucy baada ya kusikia hivyo kabidi tu aingie ndani amwache Michael pale. Sasa baada ya siku mbili Lucy yuko pale chumbani kwake anapata wine nini kidogo kidogo, sema wakati huo mawazo yako kwa Michael. Yaani anakumbuka wakati ule ambapo alikuwa akimtuliza na kumfariji wakati amepata matatizo ya mimba kuharibika. Umeona alivyokuwa anampa maneno mazuri. Baada ya hapo akamtuliza na kumbembeleza. Baada ya pale akaanza kumlisha. Yaani hapo akili ndo inamluka kabisa Lucy. Sasa akili ilimluka zaidi ile siku alivyoingia chumbani kwa Michael akamkuta Michael alipokuwa anatoka bafuni. Yaani mpaka dada anashusha pumzi pale. Sijui anawaza vitu gani. Wanangu mimi sitaki kusema hapa. Haya, akachukua simu akampigia Michael, akamwambia Michael niletee glasi nyingine. Michael ndo huyo hapa kashaleta glasi pale kampatia. Ila anataka kusepa, madam kachukua wine kamiminia pale, akamwambia usiondoke, mimi nataka tunywe wote. Michael akamwambia hapana madam, mimi situmiagi pombe, ila naona umelewa sana, empumzika madam. Ila natuliza hivi, we Lucy ndo huyo hapa bwana, asali imepanda kichwani, anataka kidogo ilambwe. Ile kumlazimisha mchizi Michael, mchizi Michael akasema hapana, na ikabidi tu atoke mikononi kwa Lucy. Huyo akaondoka zake. Lucy kukaa kwenye kitanda akang'ata midomo, akaangalia kwa jicho fulani vila, wewe ngoja tu nitakupata, mimi ndo kwanza nimeanza. Haya, siku hiyo hapa mchizi Michael katulia zake geto, kashanga mlango umefunguliwa, akaingia Lucy pale. Hey, madam vipi? Tulia, mimi nimekuja tuongee sawa. Kwa hiyo sasa kwa nini unanikimbia? Ulifikia si nitakutafuta? Hivi kwa nini unanikimbia? Madam akaanza kumshawishi na kumlalamikia Michael kwamba yeye hataki kabisa kurudi kwa mwanaume ambaye anamtesa na ana mwanamke mwingine. Hisia zake azipeleke wapi? Kama ana mwanamke mwingine manake yeye hana thamani. Michael akaanza kujitetea kwa kigugumizi, akamwambia madam, sikiliza, wewe ni mke wa bosi wangu, siwezi kufanya kitu chochote na sio vizuri, najua umeumia, lakini sasa hii sio njia pekee ya kusolve matatizo. Akamtoa mkono madam. Madam alivyomsikiliza ikabidi madam aondoke zake mule ndani. Umeona bwana? Haya, sema sasa humu ndani ni pamoto sana. Michael yuko zake jikoni pale anaosha matunda aweze kupata. Lucy si ndio huyu hapa na pisi ilivyonyooka, we lazima tuchanganyikiwe. Jamaa kugeuka hivi ndo anamuona hapa Lucy. Jamani kushikwa na kigugumizi tu na yeye, kwani nini? Baada ya hapo Lucy ni kumpiga kisi ya faster faster pale. Sema wakati hapa mchizi ya kukimbia, alifuta tu lips kidogo, afu dada akamwambia sorry, afu huyo akaondoka. Jamaa akamkata jicho kinoma, yani jicho la uchu, yani huyu. Haya, sema ngoja nikwambie kitu kimoja mwanangu, sisi wanaume huwa tuna huruma sana pale mwanetu au mwenzetu anaposhindwa kutimiza majukumu yake, na ndo kitu ambacho kimetokea kwa Michael hapa. Ikabidi tu amsaidie bosi wake kutimiza majukumu yake, na mitego ya Lucy kwa Michael ndo vilimchanganya kabisa mchizi Michael, akajikuta tukaingia mkenge. Mimi mwenyewe nisingetoboa. Umeona bwana? Sema Michael bado anauogaoga pale, si unajua mke wa bosi wakikutwa itakuwa noma sana. Lucy akamwambia sikiliza Michael, kiberiti hiki hapa, ninataka tuwashe godoro moto. Huku jamaa anapigwa kisi. Mwanangu alivyosikia vile, we godoro liliona moto. Kilichofuata pale ni teknolojia. Noma sana. Baada ya asali kulambwa, kesho yake asubuhi dada anajiandaa kwenda zake kazini. Kamwambia mume wake pale, mimi nikitoka kazini nitapita kwa baba nikamsalimie. Jamaa akasema aisee, na mimi natamani kweli niende nikamuone mzee. Sema kazi nyingi, yani da, sijui nitapata lini muda. Lucy akamwambia usijali, najua una mikutano, una kazi ya kufanya, kwa hiyo hamna shida, nitaenda mimi mwenyewe. Sawa, lakini nitamwambia Michael akupeleke, sawa, afu atakurudisha. Haya, mchizi kampiga kisi pale, huyo kasepa zake. Hii inaitwaje? Michael kabidi amchukue Lucy. Sema kufika njiani Lucy kabadilisha mawazo, akamwambia sikiliza Michael, mimi siendi kwa baba wala nini, mimi nilikuwa natafuta nafasi ya kuwa pamoja mimi na wewe, tuspendi muda pamoja, kwa kama vipi twende hotelini. Jamaa alishangaa, sema mwisho wa siku si unajua tena. Ikabidi kweli waende hotelini pale kumtembelea mzee, yani kufanya mambo yao. Siku iliyofuata Lucy kamkuta pale mume wake anacheza game. Lucy kamfuata taratibu akamwambia mume wangu, mimi leo nina appointment na daktari, nilikuwa naomba unipeleke. Ah, sikiliza, atakupeleka Michael, sawa eh? Lucy alimkata jicho kinoma yani. Umeona nini sasa? Atakupeleka Michael, mimi kuna kazi nafanya, sawa? Si unajua tena kazi za ofisini, umenisikia mama? Lucy ikabidi tu akubali. Haya, haina shida. Baada ya hapo ikabidi aingie ndani kwenda kujiandaa. Hawa hapa yuko na Michael. Kumbe Lucy alikuwa haendi hospitali wala wapi. Michael alivyopewa mchongo wote ulivyochezwa na Lucy, Da, kabidi tu ashangae. Kwa hiyo mwanangu umeamua kumdanganya kabisa mmeo, kumbe unakuja kuonana na mimi. Sema hasa nani atahitaji daktari wakati uko hapa karibu yangu? Noma sana. Michael kabidi basi haina noma. Huu ndio muda wake wa kujivinjari na mrembo Lucy. Anatimiza majukumu ya bosi wake, si unajua eh? Na walivyotoka Alex akampigia simu Michael afike ofisini pale. Kufika ofisini, jamaa yuko na lipstick ziko kwenye mashati pale. Sasa sikiliza bana, ndio mambo gani una lipstick mpaka kwenye mashati? Lipstick mimi? Hii hapo kwenye kola. Ah, mimi najua ni mwanaume lazima uwe na mwanamke, lakini sasa hakikisha kila kitu kinakuwa kwenye mstari wake, sawa? Okay, haina shida bosi. Sasa nimekuita hapa nikuagize. Nahisi mke wangu mimi kuna mwanaume mwingine. Nimekuita hapa nikuagize kumfuatilia. Angalia meseji zake, angalia simu yake, angalia mienendo yake yote. Hakikisha unanipatia kila taarifa ya mke wangu. Kama na mwanaume mwingine nimjue huyo jamani nani. Afu uje uniambie, sawa? Sawa bosi. Du, noma linakuja. Haya, Michael alipofika nyumbani kabidi aliwashe tena godoro moto kwanza. Afu baada ya hapo akamwambia bwana Lucy, inabidi tuwe makini. Mume wako ameanza kuhisi kabisa uko na mwanaume mwingine. Kivipi? Yaani amenituma nikuchunguze na nimpe kila taarifa kuhusu wewe. Kwa hiyo inabidi tuwe makini sana. Lucy anamwambia mimi sijali kwa kweli. Yeye atajua na biashara zake huko. Mimi as long as mimi niko na wewe basi moyo wangu umetulia kinoma. Mchizi Michael ndo kumvuta taratibu pale na kufanya masaji za midomo tu. Hamna namna, tufanyaje? Sema anawaza kinoma akikutwa. Lucy na kuogelea ndo vitu wanapenda. Kwa mchizi Michael ndo wanamchukua na kumpeleka kuogelea. Sema leo wanaogelea wote kwa pamoja. Umeona bwana, wanazungushana tu mule kwenye swimming pool. Yaani Lucy akili zimemluka kabisa yani. Bahati mbaya sana, mlinzi wa getini alimuona Michael pamoja na Lucy wanapigana kisi. Kabidi tu aje amwambie bosi wao. Bosi Alex alimind, akamfokea kinoma mchizi Michael pale. Michael ni kuomba tu msamaha. Bosi sikiliza, sikiliza, naomba tu nisamee, sitarudia tena. Alex hataki kuelewa. Chukua kila kitu toke humu ndani, ili anataka kumfukuza Lucy huyo hapa, ndo kumtetea sasa bwana wake. Hatoki mtu hapa, na wewe unajifanya sasa hivi una hasira muda wote uko na sekretari wako, unafikiria mimi sijui eh? Alafu sasa hivi unajidai kumfukuza huyo wakati alikuwa akinifariji kila wakati ambapo ulikuwa na sekretari wako, si ndio? Jamaa akapigwa na bumbuazi pale, umeona? Afu bidada Lucy kamfokea kinoma, sema ukijaribu kumpiga au kumfukuza utakuja kunielewa mimi ni nani, na kwa taarifa yako naondoka na bwana wangu sasa. Wewe si uko na mke wako yule mwingine, mimi naondoka na bwana wangu. Afu dada huyo kabidi amchukue Michael aondoke zao pale, umeona bwana? Kumbe Amy bana huwa na mchumba wake, alikuwa amesafiri ndo amerudi hapa, anaitwa Frank. Mchizi ndo huyo hapa. Muda sio mrefu Alex anaingia pale baada ya kumalizana na sakata la nyumbani. Kufika pale si ndo kawakuta kukurupuka pale. Frank anauliza huyu nani huyu? Ah, huyu ni bosi wangu wa kazini. Bosi, huyu ni mchumba wangu anaitwa Frank. Ah, bosi, habari ya sasa hivi? Alex upewa mkono jamaa kurudisha wala nini, kaangalia. Afu huyo kasepa zake. Frank ikabidi tu amshangae, huyu jamaa ana shida gani? Kwani kuna tatizo gani? Sasa mzigo uko unaelekea mwishoni, jamaa kufika nyumbani pale yuko na mawazo kinoma, akakaa kwenye kochi. Ile hajatulia vizuri, anashangaa mlango unafunguliwa, anatoka mke wake Lucy, yuko na mabegi. Noma sana. He, si ndo kumfuata pale. Unaenda wapi mama? Unaenda wapi? Sikiliza ni we. Lucy alimlalamikia, akaanza kuongea kwa uchungu wa hasira na machozi ya kutosha. Alilalamika kinoma. Jamaa akamwambia, ah, sikiliza Lucy, unataka uende wapi mama? Mimi ndo mke wangu, mimi nakupenda, usiondoke. Yaani mimi unisamee, sitarudia tena kuwa na mwanamke mwingine. Yaani wewe ndo mke wangu. Afu sikiliza, basi bora hata utoke na mwanaume mwingine, sio yule dereva, sio yule dereva. Lucy kusikia hivyo ndo hasira sasa zinamshika na anaanza kuongea kwa hasira kinoma. Jamaa kupiga magoti wapi? Lucy kavuta begi lake, huyo kaondoka zake. Na alimwambia Alex ajiandae kwamba kuna karatasi za talaka zinakuja, azisaini tu maana yeye harudi kabisa. Lucy huyo kasepa zake. Mchizi kakosa mke bwana. Ndio hivyo, usipotunza mkeo watakutunzia moja kwa moja. Wakaenda kuonana na mchizi Michael. Mchizi Michael huyu hapa bwana. Unajua nini kiliendelea? Ni kuambiana na kupenda, kupigana kiss, kukumbatiana. Baada ya pale ni kwenda kuwasha godoro moto bwana. Full link ya hii movie iko hapo chini kwenye description box. Mzigo unaitwa Divided Hearts. Narudia tena, usipotunza mume wako au mke wako, mwanangu atakutunzia. Umeona eh? Bwana, mpaka wakati mwingine. Hii ni 4 FLiX. Chao chao.